Wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumepata nafasi ya kukutana na Shehe Mwaipopo. Nina mambo mengi sana ambayo nataka nimuulize kuhusiana na ulimwengu ambao hatuuoni kwa macho ya kawaida. Tumekuwa tukisikia sana stori nyingi sana kuhusiana na majini, mashetani, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiongelewa kwamba majini pia yapo kwenye Qur'ani, sijui yameandikwa. Kwa hiyo yote haya nataka nijaribu kumuuliza shehe na tuweze kupata ufafanuzi mzuri sana kutoka kwake. Shehe, habari?
Naam, nzuri, nashukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa kabisa.
Shehe Mwaipopo.
Naam kaka.
Mwaipopo ni jina la Kinyakyusa. Kwa kabila la Wanyakyusa yani kwenye kabila la Wanyakyusa unapata Waislamu asilimia chache sana.
Sana.
Pengine kutokea Mbeya kwenye kabila ambalo Waislamu ni wachache, zeni umeibuka Muislamu na ni shehe, ilikuweje?
Kwanza mimi baba yangu ni Mkristo, alikuwa ni Roman Catholic.
Okay. Okay.
Asili yake baba yangu ametokea kwenye Lutheran.
Okay.
Ya, bahati nzuri baba yangu alikuwa ni askari, akahamishiwa Tabora.
Okay. Okay.
Tabora akamkuta mama yangu, wakafunga ndoa ya Kikatoliki, nikazaliwa mimi.
Okay. Okay.
Mimi nimebatizwa Katoliki.
Okay.
Ya, nimepata komunio ya kwanza, kipaimara, kwa hiyo sakramenti zote za Katoliki nimepata.
Mm. Okay.
Lakini nimekuja kusilimu na baadaye nilitoka kwenye Katoliki, mimi niliokoka.
Mm. Okay.
Nimeokoka pale Mbeya. Unajua Mbeya mimi sijakaa sana.
Okay.
Nilikuwa nakwenda na kutoka. Kwa hiyo hata Kinyakyusa changu chenyewe ni cha ujanja ujanja.
Okay.
Na ni Mnyakyusa wa asili yetu kabisa, si ni Tukuyu pale Mwakaleli Kandete.
Okay.
Na niliokoka, aliyeniwekea mikono kichwani ni Moses Kulola.
Okay.
Wakati ule ya ameshafariki huyu mzee.
Maarufu sana yule. Yes.
Na baadaye nikaenda kupata refresh course ya Bible pale Kigoma Bigabilo.
Okay.
Kuna chuo kimoja pale Bigabilo.
Okay.
Nikatoka pale nikahudumu kama mchungaji. Nimekaa Zanzibar nilikuwa kama mchungaji.
Ah.
Ya, nimekaa.
Okay.
Na tulikuwa tukishikiana na askofu mmoja yupo mpaka leo.
Ah.
Ni mtu wa Iringa anaitwa Dickson Kaganga.
Okay.
Yuko mpaka leo, ni mtu mmoja mzuri sana, mpole sana.
Okay.
Ya, yupo mpaka.
Kwa hiyo kabla tujafika mbali, umewahi kuwa mchungaji?
Mimi nimekuwa mchungaji na naweza nikahubiri injili kabisa.
Ah. Na umeisomea Bible vizuri.
Biblia naijua vizuri sana. Unajua Wanyakyusa sisi, ukweli kabisa asili yetu ni Ukristo.
Hey. Okay.
Na mimi nawaambia kila siku, Wanyakyusa kazi zao ni tatu: uchungaji, ualimu, jeshini.
Okay. Ah. Ah. Okay.
Nenda majeshi yote, sijui jeshi kuu, magereza, ukosi Wanyakyusa. Ndio kazi za Wanyakyusa.
Okay.
Na Wanyakyusa kazi ya uchungaji na Ukristo wanaipenda nini? Wanyakyusa wamenyooka, hawana kona kona.
Okay. Okay.
Kweli ni wakali sana Wanyakyusa, lakini wamenyooka.
Sawa. Sawa, ulivyokuwa unasema kwamba ulienda Kigoma ukapata kozi ya Bible, zenu umeenda Zanzibar, ukahudumu kama mchungaji.
Naam.
Ni story fulani ambayo mimi inanivuta, lakini natamani sana kujua kutoka kwenye kozi ya Bible kuja kuwa mchungaji Zanzibar, leo shehe, imekuweje?
Bwana, mimi nilisilimu kwa hiari yangu.
Okay.
Na kwa kweli kabisa ningekuwa unajua kuna mtu anasilimu anapata mwanamke. Mwanamke anamwambia silimu nioe. Mapenzi yamenoga na kukolea na silimu anaoa. Hali kadhalika hata mwanamke, nataka nikuoe, silimu nikuoe. Mtu akifanya hivyo bado hajaamini.
Okay.
Mimi nimeamini. Tulikuwa na mchungaji na misionari mmoja anaitwa Bwana Henry Jonathan. Yeye alikuwa ni Mswedish. Nakumbuka yeye ndio alishawishi na akashauri sisi tusilimu.
Okay.
Hoja yetu kubwa, ndugu yangu, ilikuwa tunazungumzia challenge ya mtume ndani ya Biblia, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Okay.
Na tulikuwa tukizungumzia Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu au mwana wa Mungu ndani ya Biblia. Kwa kweli tulifanya utafiti yakinifu kabisa. Nakumbuka aya moja ndani ya Qur'an tulisoma sura 61 aya 6. Qur'an inasema, wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume kwenu. Kwa hiyo Yesu ndani ya Qur'an alisema yeye ni mtume ndani ya Qur'an.
Okay.
Tunaposema Yesu watu wengi wanachanganyikiwa. Yesu ndio Isa. Tunaposema Isa ni lugha tu ya Kiarabu.
Waarabu wanamuita Masihi Isa mwana wa Mariam.
Okay.
Waingereza wanamuita ni Jesus.
Okay.
Wa Brazil wanamuita Bebeto. Kwa Kiswahili ndio Yesu.
Okay.
Ni huyo huyo tu.
Okay.
Wafaransa wanamuita Jesus. Ndio huyo huyo mmoja tu, ni lugha tu. Sasa nakumbuka tulimfungua ndani ya Biblia Yesu katika Luka 12 1:12 kama sikosei pale.
Mm.
2:1 Luka.
Mm.
Yesu inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Sasa tukaangalia Biblia inasema Yesu alitahiriwa. Sisi tunasema Yesu Mungu. Mungu anaweza katahiriwa na watu waliowaumba. Unajua, ngoja nikwambie ndugu yangu, wazungu ni wa kweli. Wazungu wamekosa dini tu, lakini wazungu ni waungwana, ni wa kweli, wamenyooka.
Okay.
Ukimkuta mzungu ameamua kushika imani, kanyoka.
Ah.
Tulikuja tukafungua katika Yohana 17:3, tukamkuta Yesu anasema mwenyewe, kisha akainua macho yake mbinguni akasema, Baba, kazi uliyokuwa nimenituma nimekuimaliza. Basi unitukuze mimi ili nami nikutukuze wewe. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli wa pekee, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Yesu katumwa na Mungu. Kwa hiyo yupo aliyemtuma Yesu. Tukaja kukuta katika 11:29 Mathayo, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. No. 11 ile ngapi? Yesu anasema jitieni ila kwangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. 11:28 Mathayo. Kwa hiyo yote tukaja kwa tunafuatilia, tukakuta Yesu ana misingi ya Uislamu.
Yeah.
Tukaja tukafungua Yohana 13:5, tukakuta Yesu aliwatawaza wanafunzi wake. Aliwatawaza na kile kitambaa alichokuwa amejifunga kiunoni mwake. Yaani alikuwa na kilemba amefunga kiunoni.
Mm.
Na akawaambia, nimefanya hivi kwenu kama kielelezo. Kwa hiyo Yesu tukakuta anafanya kama wanavyofanya Waislamu. Tukaja kuangalia Yesu alipokuwa kwenye bustani ya Gethsemane, alisujudu. Akainama akasema, Baba, kazi ulikuwa akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kikombe hichi kiniepuke, sivyo nitakavyo mimi ila utakavyo wewe. Akainamisha kichwa chake mpaka nchi akasujudu. Kwa matukio yote ya Jesus tukiyakuta yanaambatana na mifumo na misingi ya Waislamu na Uislamu,
Kwa hiyo Yesu alikuwa na misingi ya Kiislamu.
ya Kiislamu. Hata 4:16 Luka, Yesu aliingia ndani ya sinagogi.
Ah.
Sinagogi kulisoma kwa mujibu wa Biblia, sio Qur'an, Biblia yenyewe inasema sinagogi maana yake ni msikiti ya Wayahudi. Wayahudi wanauita msikiti sinagogi. Waarabu msikiti wanaita masjidi. Wafaransa wanaita mosque, Waingereza mosque. Waarabu wanaita masjidi. Kwa Kiswahili ni msikiti, ni nyumba moja wanafanya imani Waislamu.
Okay.
Kanisa Waingereza wanaita church, sisi tunaita kanisa. Ni nyumba moja wanafanya ibada wa Kristo. Kwa mimi nilisala ndani nikasilimu.
Kutoka kuwa mchungaji ukasilimu kuingia kwenye Uislamu.
Na nikasilimu. Yes. Na watu wasifikiri mimi Uislamu nimeupata kwenye kisahani cha kahawa. Na ndio maana wanawashangaa sana Waislamu kuchezea dini. Nakwambia ukweli kabisa brother. Nawashangaa sana Waislamu kuchezea dini. Baadhi, sio wote. Huwa nawashangaa sana. Mimi nimepatia tabu dini. Nimepata tabu sana katika dini kaka. Mimi nimelala chini. Na wewe unajua hakuna mchungaji mwenye njaa duniani. Yuko. Wachungaji wana maisha.
Yes.
Wachungaji wanakula, wanakunywa. Nawaambia ukweli Waislamu na hata Wakristo wajue. Katika watu wepesi kutoa pesa kwenye nyumba za ibada, Wakristo wanatoa hela. Sisemi kwa kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, la. Nasema ukweli, Waislamu wanatoa, lakini mtu anatoa na kujisikia. Sisemi Waislamu hawatoi, wasije wakanilaumu kwamba tusema vibaya, sababu huwa hatuchelewi sisi Waislamu kusemana vibaya, tukielezana ukweli. Ni kwamba Wakristo wanatoa pesa kanisani. Kanisani kama makanisa ya kilokole hayo unaweza kukuta kuna sadaka hata tatu. Sadaka ya shukrani, sadaka sijui ya limbuko, fungu la 10, zote anakusanya mchungaji na anatia mfukoni, na kesho anakuja na gari la kitajiri.
Fungu la 10.
Na wamuulize, wanasema tutabarikiwa tuna Mungu. Hawana shida. Lakini sisi Waislamu, mtu akija huku tusifikiri amekuja kwenye maokoto. Katika Uislamu hakuna maokoto.
Okay.
Utapata ufalme wa Mungu, lakini duniani failure. Wakristo wana maisha, wana maisha. Sasa mimi niliacha hivyo vyote, nilivyokuja huku mimi hata jela nimekaa. Mtu akiniona atafikiri mimi super. Mimi jela nimekaa.
Umekaa jela.
Nimekaa jela. Haki ya Mungu brother.
Ulifanya nini?
Mimi nimekaa jela, nilitengenezwa tu issue pale Mwembe Chai pale.
Okay.
Yeah, mimi nimekaa jela. Nimekaa jela kweli kweli, nimekaa jela hasa karibu miezi 6.
Miezi 6 upo jela.
Yes, 6 months niko jela.
Gereza gani?
Nimekaa Ukonga.
Okay.
Nimekaa Segerea.
Okay.
Nimekaa jela ya Butimba Mwanza. Nimekaa Pangani Tanga.
Kuna jela nyingi.
Jela nyingi nilikuwa nikihubiri wakati ule kweli kweli, wakati kweli kweli, mihadhara kweli.
Okay.
Mihadhara kweli kweli, ukifika watu wanajaa zaidi ya maelfu ya maelfu ya watu. Kwa njia peke yake ni kukutia ndani.
Okay.
Nilishtakiwa kama pale Pangani mimi. Alikuja mchungaji mmoja. Wakaenda wakamseti mchungaji. Wakamwambia Mwaipopo amekuja, wakaenda wakanishtaki. Nilikamatwa, nikawekwa ndani.
Na ulishtakiwa kwa kosa gani?
Nilitengenezewa mashtaka kama 6, eti nimesema Ukristo sio dini, Wakristo wanaenda motoni, Biblia sio maneno ya Mungu. Nimetengenezewa mashtaka ya uongo tu. Nikachukuliwa, nikatiwa ndani. Tiwa ndani, nimekaa jela miezi 3 na siku 15. Lakini Mungu alikuja tu taslimu, huyo alikuwa advocate. Alikuja kunitetea kule Pangani. Nikamwambia nitatetewa na Mungu. Kama nimesema yaliyo haki katika Qur'an na Biblia, basi Mungu wa mbinguni atanipigania. Haki ya Mungu nilikataa kutoka jela. Niambia acha tu. Acha nikae. Wakaniambia, nikamwambia mimi ni Mnyakyusa. Najua na ni Mtanzania na nina haki ya kuhubiri. Nimewekwa ndani, nimeambiwa nimekashifu, lakini Mungu atanipigania na naapa kaka, ukisimama kwenye haki na kweli ya Mungu, Mungu atakupigania. Mimi Mungu alinipigania, nilitoka. Na hakimu aliniachia kabisa. Na mchungaji nilimuuliza maswali akashindwa kunijibu. Walimleta mchungaji from nowhere, sijui alikuwa mchungaji kweli, sijui alikuwa ni feki, sijui wenyewe waliomleta. Nimepelekwa mahakamani, nimepigwa pingu, nikafunguliwa pingu, nikaambiwa kaa hapo, nikakaa chini, nikaanza kuhojiwa, nikajieleza. Na hakimu wangu namkumbuka mpaka leo, alikuwa anaitwa Saidi Kasonzo. Ililetwa Biblia mahakamani na Qur'ani mahakamani, mjadala ulihamia mahakamani. Yesu Muislamu au sio Muislamu? Nakumbuka nilipiga nini maana sinagogi? Akasema ni nyumba kufanyia ibada watu. Watu gani? Nikaenda nyuma ya Biblia akasema sinagogi maana yake msikiti. Nikamuuliza ukiona mtu ameingia msikitini, desturi yake atakuwa kanisani, atakuwa dini gani? Akasema ni Mkristo. Ukiona mtu ameingia msikitini, desturi yake kuingia msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Akasema Yesu alikuwa Muislamu lakini sio Mwarabu. Sasa wale nje wakasema aya, kakuingiza chaka huyo shehe. Nikamwambia sina swali, nikakaa, hakimu akaniachia. Nikaingia msikitini nikasala kambili, mimi nikaondoka.
Kwa hiyo ulishinda kesi.
Nilishinda kesi bila wasiwasi.
Na ulishinda kesi kwa utetezi wa kwamba je, Yesu alikuwa Muislamu au alikuwa Mkristo?
Ndio tulianzia hapo. Mada ya pili kasema Pipi akaja mahakamani akasema nilisema Yesu sio Mungu.
Okay.
Pipi nikamuuliza wewe nani? Wewe ni askofu au padri au shehe au mchungaji? Akasema mimi pipi, mimi polisi. Mwendesha mashtaka mahakamani. Nikamuuliza mambo ya dini umeyajuaje? Na wewe sio shehe au padri au mchungaji?
Akajibu nini?
Akasema kazi yangu kulinda amani ya nchi. Nikamuuliza kusema Yesu Mungu na Yesu si Mungu, jambo gani wewe kama polisi unakubaliana nalo hapa mahakamani? Sasa akashindwa. Akisema nikubaliane imani ya Kikristo na maana naleta Ukristo mahakamani.
Okay.
Nikikimai imani ya Waislamu naleta Uislamu mahakamani. Serikali haina dini.
Okay.
Sasa nikamwambia acha kubeba vitu ambavyo huwezi kuvibeba. Fanya kazi ya nchi askari.
Okay.
Hakimu nilimwambia mahakamani. Hakimu alicheka alivyotoka, pipi alinifuata akacheka sana. Alikuwa pipi Mchaga.
Akasema ulinikaba.
Akaniambia bwana mbaya sana wewe. Ungesoma sheria isee. Nikamwambia hapana, mimi nimesoma maneno ya Mungu.
Okay.
Mambo ya sheria siyawezi.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi hapa. Umetoka kwenye familia ya Ukristo pure
Ndio.
na ulisomea Biblia zenu ukawa mchungaji.
Mm. Mm.
Baadaye ukasilimu kuja kwenye Uislamu.
Mm. Mm.
Na jamii ya Wanyakyusa karibia 95% ni Wakristo.
Mm.
Ulikutana na changamoto gani kwenye familia yako sasa baada ya kusilimu kuja kwenda kwenye Uislamu, ikiwa umetokea familia ya Kikristo?
Changamoto ipo. Kwanza kawaida Mnyakyusa ukisha silimu tu kwanza hakuamini. Yaani ndivyo walivyo tu. Ni kama na Msomali. Msomali wote ni Waislamu. Ukiwa Mkristo Msomali hata wewe una adabu vipi hawakuelewi. Hawakuamini tena.
Okay.
Kwa hiyo mimi katika familia yangu naona hata mimi najua hawaniamini.
Mpaka leo?
Yes, lakini niko karibu na ndugu zangu.
Okay.
Tunaongea, tunacheka kwa sababu ni ndugu, najua damu ni damu tu sasa.
Yes.
Hawawezi, lakini baba yangu nakumbuka alitaka kuweka pingamizi kidogo, lakini akaniona nimebadilika kuliko maradufu nilivyokuwa. Nakumbuka siku moja nimetoka Tanga jela, nimekamatwa, nimekuja kwa hii kesi ya Pangani. Babangu alikuwa amekuja, yuko Mbezi kule kwa mdogo wake. Akaniongea na mimi kwenye simu, umeshatoka? Nimetoka. Sema kama umetoka jela usipite kokote, njoo moja kwa moja kwangu nikuone. Nilikuja moja kwa moja kwa babangu mdogo, nikamkuta baba amelala, wakamwamsha. Nakumbuka alitoka ndani, alikuja alinikumbatia, alilia sana baba.
Okay.
Alilia sana mzee wangu.
Okay.
Akasema, mwanangu, umewekwa ndani kwa ajili ya dini yako.
Mm.
Ah, basi naumia. Akaniombea pale Kinyakyusa, akasema maneno mazito sana Kinyakyusa. Kwa hiyo basi nenda baba ukakoge. Lakini baba toka siku ile alibadilika, alinipenda sana.
Okay.
Alikuwa ananipigania nikienda nyumbani, aliniheshimu sana, hakukubali. Yani baba alikuwa amenunua vyombo vya kwangu, haki ya Mungu, kaweka ndani, sema akija mwanangu atakuwa anatumia hivyo vyombo, sitaki mchange na vyombo vingine. Alivyokuwa ameniheshimu baba yangu. Nikamwambia silimu, akasema ah, mwanangu hapana, acha wewe endelea na dini yako, nakuheshimu sana baba. Kwa hiyo tuliishi naye vizuri, nashukuru Mungu.
Okay.
Babangu nilikaa naye vizuri na hakuwa na chuki kabisa na Uislamu.
Okay.
Hapana.
Okay. Kwa nini nasema hakuwa? Ni hayupo.
Ameshafariki.
Okay.
Alinitendea yote anayotakiwa mzazi kumfanyia mtoto, na mimi nijitahidi kumtendea anayotakiwa mtoto kumfanyia mzazi.
Okay.
Ya.
I see, pole sana.
Asante.
Sawa. Umekuwa Muislamu, unaishi kwenye maisha ya Kiislamu, ni shehe.
Ndio. Ndio.
Natamani nifahamu kitu kimoja, uhusiano wa shehe na kusaidia watu kwa njia ya tiba vimeingiliana vipi?
Kwanza nikwambie kitu kimoja mtangazaji, mimi sio shekhe, mimi ni mhubiri.
Okay.
Katika Ukristo mnaita mwinjilisti, ndio kazi yangu.
Yes. Okay.
Kwa hiyo mwinjilisti akisema yeye ni askofu au ni mchungaji ni kosa.
Sawa.
Mimi ni mhubiri.
Sawa.
Inaingiliana vipi? Kwanza nataka leo watu wajue, si kila mhubiri au kila shekhe anaweza kawa tabibu.
Sawa.
Hapana. Tiba hii ni fani maalum kabisa.
Okay. Okay.
Ni sawa hata katika elimu za dunia mnazosoma, si kila msomi anaweza kuwa daktari.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo ni fani maalum tunayoitumia kutibu watu.
Okay. Umeitoa wapi?
Hii fani tunasoma na tumesomeshwa na watu. Tumesomeshwa na tunasoma, na vitu kama hivi tunavitoa kwenye vitabu vitakatifu.
Ah.
Na mafuta haya napenda kuyaelezea ukweli, ni mafuta ya zeti zaituni.
Ah. Okay.
Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'an katika surati Nur. Na mafuta haya yanatibu watu wenye matatizo ya kishetani, ya kijini.
Okay.
Mafanikio ya watu wote unaona yanaangamia, yaendi sawa, ni kutokana na mashetani na wachawi.
Oh. Okay.
Ndugu yangu, wachawi wapo na uchawi huko unaweza kukudhuru. Mtu akikuangalia tu hivyo anaweza kukudhuru kwa ile husuda mchawi.
Okay.
Kwa mtu akiwa anapaka haya mafuta, anakuwa anapaka chupa moja hii, anapaka asubuhi na jioni, kila siku anapaka.
Ah. Ah.
Hakuna mchawi ataweza kumchezea.
Okay.
Kwanza mchawi akikuona unawaka, unakuwa unawaka moto. Sasa kuna watu hawalali usiku, akilala anaota ndoto za kutisha, anaota anafanya tendo la ndoa, anaingiliwa kinyume na maumbile.
Ah.
Saa nyingine mwanamke anafanya tendo la ndoa mwanaume, mwanaume au mwanamke mkikutana unakuwa huna hisia kabisa tendo la ndoa. Huyo ni dalili ya mtu kuwa na jini ashk au jini mahaba.
Okay.
Mara mwanamke anakuwa akipata mimba inatoka, mtoto wa kike hawezi kukaa kwenye ndoa mmoja akatulia, ni shetani. Yes, mtu kuwa ukilala usiku unaota unaitwa fulani, ukiangalia huoni mtu. Unakuwa ukitafuta pesa haikai. Kuna watu wana pesa kila hazikai. Na kuna mtu anakuwa na mali nyingi, ana assets za kutosha tu, lakini anashangaa kila siku anashuka chini. Kama nilivyokuambia siku ile iliyopita, kuna jamaa alikuja hapa kutoka Marekani, kijana kabisa, ni Afghanistan wa Kiarabu, anasema amekaa Marekani miaka 30 toka utoto wake. Yule bwana alikuwa na mali nyingi sana Marekani, lakini mali yote imefilisika.
Okay.
Baada ya kumwangalia tukakuta kwamba na shetani. Kwa hiyo binadamu kushare na shetani ni kushare umaskini. Yaani umaskini. Kwa hiyo haya mafuta sasa unakuwa unapaka asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Labda nikueleze kitu kimoja shehe wangu. Hapa Tanzania Yapo mafuta yanaitwa olive oil yanatoka Spain na Italy. Yale ni kwa ajili ya kula watu wenye cholesterol. Unaona hii asali?
Yes.
Hii asali ni ndogo sana. Unaona ilivyokuwa nyeupe, ni asali moja hatari sana.
Okay.
Unajua tatizo, watu wengi tunafikiri tumebeba, hasa sisi wa Afrika, package ya uongo na udanganyifu. Yaani kila mtu analolifanya mtu anahisi kwamba muongo. Labda leo kidogo niwafafanulie kidogo waelewe. Asali Mtume ameitaja ndani ya maneno yake matukufu, na Qur'ani imeitaja asali, na watu wa peponi watakula asali na maziwa, ni chakula kitukufu. Sasa asali si kila sehemu inaweza kutoa asali ikawa ni tiba. Unaona hii asali inatoka Yemen.
Okay.
Kwa Tanzania asali kama hii kaka, wanakula matajiri, kina Oilcom, kina GSM, kina Mo, kina Bakhresa. Nendeni majumbani kwao kina Bin Suleim, ndio wanatumia asali hii na haikosi nyumbani kwake. Mtu maskini kama mimi huiwezi. Hii ni robo lita, hii ni nusu lita. Hata lita haifiki. Lita, robo lita inauzwa shilingi 100,000. Robo lita 100,000. Lakini brother, hii asali ukiipata na ukiitumia, unasema kweli unakula dawa. Kwenye chai, kwenye uji, tumia hii.
Okay.
Hata ukola tu asubuhi watoto wakiamka wapatie hii. Hii ndio asali Mtume aliyosifu. Sasa mtu ukimwambia hivyo kwamba mafuta haya sio hayo, haya yanatoka Palestine, mtu anafikiri uongo. Kuna chupa moja nimeipiga picha, kama utaweza kuiweka kwenye YouTube yako hapo watu waione. Kama wataiona kama chupa kama hiyo na imeandikwa Palestine, hiyo ndio zaituni original, ndio ambayo hii tunauza. Kwa hiyo watu wote wenye nuksi, wenye mabalaa, wenye mikosi, mtu anakuwa anapata maradhi yasiyotibika, mgongo, kiuno, kuwa nasikia vitu vinacheza cheza mwilini, vitu vinachoma choma, ni shetani. Njoo tutakupatia mafuta haya. Tunapatikana Dar es Salaam hapa hapa. Ofisi zetu zipo Magomeni Kagera. Ukishuka petrol station ya Oilcom, basi tupigie simu yetu namba hiyo hiyo 0756 36 19 06. Ukitupigia hiyo namba unatupata. Watu wa Ulaya tunawatumia kwa DHL, watu wa mikoani tunawatumia kwa mabasi. Kwa popote tunakutumia. Hii chupa ni shilingi 20,000. Kina mama wasiozaa, vijana wanashindwa kuoa, wanawake hawaolewi. Sio mpango wa Mungu.
Shetani.
Shetani na uchawi, na watu wanalogwa mitaani.
Okay.
Wanafanyiwa mambo ya ajabu, wanaharibiwa maisha. Huu ndio kweli, mtu anaharibiwa maisha hivi hivi bila sababu. Na mtu anakuambia mimi nimekimbia wachawi. Mchawi hakimbiwi. Mchawi kuna jini moja anaitwa jini tayara, huyo ni jini wa kupaa, wanamtumia wachawi kupanda.
Okay.
Haya ni maneno nayasoma kwenye vitabu vya Mungu, sio maneno yangu. Vitabu vya Mungu, Qur'an, Torati imebainisha, Zaburi imebainisha, Injili imebainisha. Mfano nikupe shehe. Nabii Musa ndani ya Torati ameelezwa ndani ya Biblia vizuri tu. Nabii Musa ndani ya Qur'ani ameelezwa vile vile kwa ukamilifu. Kisa ni kile kile kimoja, labda kitakuwa kina tofauti kidogo sana. Musa inasemekana alipambana na Firauni. Firauni walabu wanamuita Firauni, Waingereza wanamuita Farao. Ndani ya Biblia imeandikwa Farao. Alipambana na Musa. Farao alileta wachawi kutoka mashamba. Biblia inakubali na Qur'ani inakubali. Wachawi kutoka mashamba, na mama mashambani ndio wachawi wengi. Akawaleta Farao pale mjini Cairo ili wapambane na Musa. Wale wachawi walikuwa wameshika vikamba kama kiini macho, wakatupa chini, ikageuka kuwa nyoka. Musa akahofu, binadamu kamwingia. Alikuwa ameshika fimbo. Mungu akamwambia tupa fimbo Musa chini. Musa akatupa fimbo, ile fimbo ikageuka kuwa nyoka mkubwa sana, akameza vile vinyoka vyote vidogo. Mpaka wale wachawi waliokuwa wameletwa na Farao wakamgeuka Farao, akasema kweli tumemwamini Mungu wa Musa, wewe sio Mungu, muongo. Akamwambia nitakusulubisheni kwenye vikuta vya mitende, mguu wa kulia, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, mguu wa kulia. Wakamwambia bora ufanye hivyo, lakini wewe sio Mungu. Nini inatuonyesha hii kaka? Inatuonyesha kwamba mwanadamu yoyote anayemtumania Mungu na kufanya misingi ya Mungu na tiba za kisheria, basi Mungu hamtupi.
Okay.
Kwa hiyo mafuta haya yapo kiimani. Siku inayokuja tutaelezea maradhi yaliyompata Ayubu, alafu tutawauliza baadhi ya watu wajue na kuelekeza kwamba kazi ya maradhi na matatizo mengi ni mifumo ya kishetani. Kwa mafuta haya kama ukipata bahati ukayapata, ni na dua tunafanya hapa. Ukipata bahati ukapata mafuta haya, basi kwa kweli hata kama kuna watu wako maofisini wanafanya kazi vizuri sana, lakini hawapandi vyeo. Nimeangalia hata kwenye kula hizi za wabunge, Haki ya Mungu, na sio kama naeleza kukuatisha. Mtu ana sifa za kuwa mbunge, ana sifa za kuwa diwani, ana sifa za kuwa waziri, anasimama watu wanamng'onga tu kama vile amebeba ndoo ya kinyesi. Na anasimama tu mtu ana lolote, asema huyu ndo anatufaa. Kumbe mwenzako baba ameshachukua nyota yako, we nyota imeshavurugwa, huna lolote, unatembea tu na suti na tai basi. Nyota yako watu waishavuruga, na ndio mchezo unaocheza washirikina. Sasa mafuta haya wewe utakuwa unapaka asubuhi na jioni, na kipindi cha pili kuja kunitembelea, cha tatu kuja kunitembelea siku nyingine, nitasoma dalili za watu walioathirika na shetani kama 25 ili watu wajue.
Okay.
Watu wasifikiri maana mchezo. Kwa hiyo hii chupa moja ni shilingi 20,000, inaweza ikakusaidia sana. Na dalili ya mtu mwenye shetani wakati mwingine ni mtoto wa kike kujikuta amekuwa changudoa tu from nowhere.
Ni ushetani huo.
Ya shetani ndio. Au la, mtoto wa kike, mtoto wa kiume kutokuwa na hisia za tendo la ndoa, au kupata wachumba unakataa kuolewa. Mimi siolewi, walioolewa wana nini? Walioolewa wana nini? Unasema kweli? Mtu kaolewa unasema ana nini? Ni dalili za shetani. Mtoto wa kike kuwa mzinifu sana. Kahama imesha kututokea hii. Kaja kwangu ilikuwa Kahama hoteli moja ya mzee Mgeja. Muulize Mgeja. Nimekaa hotelini kwake pale Kahama, ilikuwa Kahama inaitwa Kahama Motel. Iko opposite na CRDB na NBC. Kaja jamaa mmoja, smart, anasali, ana sigda na ndevu. Akiamka ananiambia Sheikh Mwaipopo, mimi kwa siku lazima nizini. Lazima nizini na wanawake wawili au mmoja. Lazima. Ashakumsha matuta bwana anasema nikienda na mwanamke mmoja guest kuzini, lazima nipige goli 3 mpaka 2. Na nyumbani nikifika napiga 3 2. Ananiambia bwana Mwaipopo, hata kama sina hela, hata sina hela. Wallahi billahi atatokea mtu atanipa hela ni kazini tu. Au yule mwanamke atafuta, yani nikimtongoza mwanamke akatai, hata akiwa mke wako, akiwa ofisi wa serikali, mimi atanikubali, atalipege. Kila siku lazima nizini. Nikamuuliza wewe una nini? Akasema shanga. Anasema siku moja mimi nasali msikitini hivi, najisikia napata hisia ya tendo la ndoa. Nikisema hivyo nafikiri unanielewa.
Nakuelewa.
Najisikia hisia kabisa ya tendo la ndoa ndani ya ibada. Nikamwambia hebu simama hapo. Kumshika na mimi kumbe ana jini. Mahaba alishamuingia siku nyingi, jini wa zinaa. Anaitwa jini cheketu. Na alijiintroduce pale, mimi ni jini cheketu wa zinaa. Ndio namshughulisha huyu bwana. Yule jini tulimtoa, yule bwana akawa salama kabisa na maisha yake. Kwa hiyo kuna mambo unaweza kuona yafanya ukafikiri ni matashi yako, kumbe ni shetani.
Okay.
Kuna mtu unaweza ukaingiwa na shetani ukamkuta mtoto anabadilika ghafla kwa mvuta bangi, mvuta sigara, mla malungi, mlevi wa pombe, shule akienda haelewi, anafuata misimamo ya ovyo. Wewe baba wazazi, kazi yenu ni kulalama tu. Mfanyieni dua, mpakeni mafuta haya.
Okay.
Kwa shetani ndio anayeharibu maisha ya wanadamu, na bahati mbaya watu wengi hatujui maskini. Mimi naomba mwenye kuhitaji, namba zetu ziko kwenye YouTube yetu hapo kwenye simu yake, kwenye YouTube yetu Mbengo TV na Mwaipopo TV, unaweza ukatufuatilia. Watu wa mikoani tuwatumieni popote ulipo, tunakutumia. La tahafu.
Okay.
Naam.
Shukrani sana.
Asante mwezishi.